Clement Sila atatubainisha ni kitu gani ambacho wewe umeweza kutuambia. Tuanze taarifa yetu ya habari. Tuanze na ya kwanza kabisa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo amemwapisha kamishna wa polisi Simon Nyakoro Sirro kuwa mkuu wa jeshi la polisi Tanzania, yani IGP. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Hafla ya kuapishwa kwa IGP Simon Nyakoro Sirro imehudhuriwa na makamu wa rais Samia Suluhu Hassan, kaimu jaji mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamisi Juma, waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Lameck Nchemba, naibu mwanasheria mkuu wa serikali Gerson John Demu, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, makatibu wakuu wa wizara na viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam. Kabla ya IGP Simon Nyakoro Sirro kuapishwa kuwa mkuu wa jeshi la polisi nchini, Rais Magufuli amemvua cheo cha zamani cha kamishna wa polisi na kumvalisha cheo kipya cha Inspekta Jenerali wa Polisi. Katika hafla hiyo, IGP Simon Sirro pia amekula kiapo cha uadilifu kwa viongozi wa umma kilichoongozwa na katibu wa utumishi wa umma kutoka Sekretarieti ya maadili ya viongozi wa umma John Kaole.
Mimi Simon Nyakoro Sirro naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mungu, ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kipaumbele kikubwa ni uhalifu. Kazi yangu ni kuhakikisha kwamba uhalifu unapungua kwa kiasi kikubwa ili Watanzania waweze kuishi kwa amani. Lakini uhalifu utapungua tukipata ushirikiano mzuri na jamii, kwa sababu hao wahalifu wanaishi kwenye jamii. Kwa hiyo ombi langu kwa Watanzania, ili tuweze kuishi kwa amani na utulivu, ni vizuri sana wakatoa ushirikiano kwa jeshi la polisi. Naamini kabisa tutaweza, kwa sababu hao wahalifu ni wachache na sisi ni wengi. Kwa hiyo umoja wetu ule ni lazima tutashinda. Lakini niwape tu onyo wahalifu kwamba siku zote uhalifu haulipi. Ung'ang'ania uhalifu, mwisho wa siku utaacha familia yako.
IGP Simon Nyakoro Sirro amechukua nafasi ya Ernest Mangu ambaye atapangiwa kazi nyingine. David Ramadhan, Channel 10.